Asifiwe. Naitwa Alan Mtenga, ni kiongozi wa Passion of Paul Society Ministry Tanzania. Nikukaribishe katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kutambulisha huduma yetu ya POPS au kwa kirefu inaitwa Passion of Paul Society Ministry. Na hii presentation itaenda kubeba slide nzima ambayo itahusiana na utambulisho wa huduma hii. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kufuatana na mimi katika kuweza kuifahamu huduma, lakini pia wewe ambaye ni mwanachama na wewe ambaye sio mwanachama upate kujua ni kile kitu gani ambacho huduma hii inafanya. Huduma yetu kama ambavyo inaonekana kwenye slide inaitwa POPS na kirefu chake ni Passion of Paul Society Ministry. Yako maeneo muhimu ambayo natamani niweze kukupitisha siku ya leo, na maeneo hayo ni maeneo manne, maana ya kwamba tutapita kwenye eneo ambalo linahusiana na maana ya huduma, huduma ya Passion of Paul Society, malengo au maono ya huduma, lakini pia tutakwenda kuangalia utendaji kazi wa huduma na wanachama wa huduma. Utaenda kupita kwenye kila eneo moja moja, ukifuatana na mimi kwa umakini utaweza kuelewa kwamba kila eneo linakuwa limebeba vitu gani. Tunaenda na eneo la kwanza ambalo ni maana ya huduma, yani maana ya Passion of Paul Society au POPS. Maana huduma hii imebebwa au imeundwa na maneno makubwa matatu, na neno la kwanza ni passion, neno la pili ni Paul na neno la tatu ni society. Kwa maana hiyo inaunda neno POPS. Tutaenda kuangalia maneno haya matatu, passion, Paul na society, kila neno likiwa lina maana gani kwenye huduma hii. Neno passion limetumika kwenye huduma hii kumaanisha au likiwa lina maana ya kwamba uchu au shauku. Kwa hiyo ieleweke hivyo kwamba kwenye huduma hii neno hili limemaanisha kwamba ni shauku au uchu anaokuwa nao mtu ndani ya moyo wake. Lakini neno la pili ambalo ni Paul, hili ni si neno geni, likiwa lina maana ya Kiswahili ya kawaida kabisa kwa maana ya kwamba ni Paulo, na kwenye huduma hii limelenga kumtaja au kumaanisha Mtume Paulo. Na neno la tatu ni society, na neno hili pia lina maana ya kawaida kabisa kama maneno mengine ya Kiswahili ambavyo yanaweza yakamaanisha kwamba hii ni jumuiya ya watu au ni jamii ya watu au ni mkusanyiko wa watu wenye tabia zinazofanana. Kwa hiyo maneno haya matatu, passion, Paul na society, ndiyo maneno ambayo muunganiko wake unazaa neno Passion of Paul Society au POPS, na hilo ndiyo jina la huduma yetu. Na muunganiko wa maneno haya una maana ya kwamba au POPS ikiwa na maana ya kwamba watu waliobeba uchu au moyo aliokuwa nao Paulo katika kueneza Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ifahamike kwamba kama nilivyoelezea mwanzo kwamba neno passion linamaanisha uchu au hisia, lakini pia kwa lugha rahisi kwenye huduma hii tumesema kwamba ni ule moyo aliokuwa nao Paulo kwenye eneo la Injili. Kwa hiyo tunapotamka neno POPS tunamaanisha kwamba ni ule moyo au ile uchu ambao Paulo alikuwa nao katika kueneza Injili ya Yesu Kristo kwa mataifa. Kuanzishwa kwa huduma hii. Huduma hii haijaanzia nchini Tanzania. Huduma hii imeanzia nchini Korea Kusini miaka mingi kidogo iliyopita, na ikawa imesambaa maeneo mbalimbali duniani. Lakini mwaka 2017 kwa mara ya kwanza kabisa huduma hii iliingia Tanzania na ilianzishwa mkoani Kilimanjaro, ilianzia mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Hai katika eneo ambalo linaitwa Lyamungo. Hapo ndipo huduma hii ilianzishwa, na ilianzishwa na mchungaji huyo ambaye aliweza kuzianzisha huduma hili kuanzia huko Korea na maeneo mengine, yeye akiwa ndiye mchungaji ambaye alibeba maono ya huduma hii, na Mungu alipompa kuweza kuyabeba maono ya huduma hii ya Injili kwa ajili ya kuweza kuufikia ulimwengu. Na mchungaji huyo ni mchungaji kiongozi wa kanisa lililoko nchini Korea Kusini, anaitwa Grace P. Sasa kwa haraka haraka twende tukaangalie kipengele cha pili ambacho kinatuelezea maono au malengo au kwa Kiingereza wanasema vision ya huduma ya POPS.
Kusudi kuu la huduma ya POPS ni kueneza Injili ya Kristo ulimwenguni kote na kuishi pendo lake. Haya ndiyo maono makuu kabisa ya huduma hii ya POPS. Kwa hiyo POPS inalenga kueneza Injili ya Yesu Kristo na wala si kitu kingine. Inalenga kueneza Injili ya Yesu Kristo ulimwenguni kote. Na mstari wa huduma hii unatoka kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 16 na mstari wa 15, ambapo Biblia inatuambia kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa huu ndio mstari mkuu ambao unabeba maono ya huduma yetu. Kwa nini tunakuwa na maono haya, au kwa nini tunakuwa na maono haya ya kuweza kuihubiri Injili, au maono ya kuona kwamba POPS, huduma yetu ya POPS iweze kufocus katika kuihubiri Injili kwa kila kiumbe? Ziko sababu nyingi, lakini leo nitakwenda kuelezea sababu chache ambazo tumeziweka kwenye slide hizi, lakini pia unaweza na wewe ukaona kuna sababu nyingine au zingine pia tunaweza tukaendelea kuzielezea kwenye mafundisho ambayo yataendelea hapo siku za baadaye. Lakini kitu ambacho leo tutaenda kuzungumzia ni kwamba kitu cha msingi sana tumeona kwamba kila mmoja aliyeokoka lazima aweze kufanyika njia ya kumdhihirisha Kristo kwa watu wengine ambao bado hawajamjua Kristo. Na hiyo ndiyo sababu ambayo sisi tumeona ni ya msingi sana kuweza kuwa na maono ya huduma hii ya kuwafanya watu waweze kuipeleka Injili kwa watu. Tunaangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8, ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa ukiangalia context ya au muktadha wa maandiko haya, Yesu alichokuwa analenga kwa wanafunzi wake, alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi sasa mnatakiwa kuwa mashahidi wangu, lakini hamwezi kuwa mashahidi wangu mpaka mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lengo kubwa Yesu ambalo alikuwa anawaambia wanafunzi wakae pale Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa anajaribu kuwaonyesha kwamba kitu ambacho nataka waweze kukifanya ni wao wakapate kuwa mashahidi wake, na sio Yerusalemu tu, lakini waende mpaka mwisho wa nchi. Ni dhahiri kwamba sababu ya pili tukasema ni dhahiri kwamba matamanio makuu ya Yesu Kristo kwetu ni kuwa mashahidi wa wokovu wake. Kwa ujumla wake tunaweza kusema kwamba Mungu anafurahishwa sana na mtu mwenye moyo wa kupenda ongezeko au mtu mwenye kuzaa matunda. Yohana sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa maana ya mstari huu ni nini? Tunaenda kujifunza kwamba Biblia inapozungumzia kwamba unatakiwa kuzaa matunda au yeye ametuchagua sisi tupate kuzaa matunda, tunazaaje hayo matunda? Yohana hiyo hiyo sura ya 12 mstari wa 14, Biblia inatuambia kwamba amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Kwa maana nyingine kwamba Yesu alikufa, Yesu alifanyika mbegu au alifanyika chembe ya ngano ambayo ilikufa ili kwamba apate kuzaa matunda ambayo ni sisi. Na kwa maana hiyo basi, ili na sisi tuweze kuzaa matunda, hatuna budi kuweza kujitoa, hatuna budi kuweza kufanyika dhabihu kwa ajili ya kuifanya ile kazi ambayo Yesu alikuwa anaifanya. Na kazi yenyewe mojawapo ni kuweza kuwa shahidi wa kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, au kuonyesha ulimwengu ile kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufa kama Yesu alivyokufa, lakini kufa kwetu sisi ni pale tutakapoamua kujikana nafsi zetu na kuamua kumbeba Yesu Kristo na kuwaonyesha mataifa kwamba Yesu Kristo ndiyo sababu ya ukombozi wa ulimwengu. Angalia kile ambacho Mtume Paulo wakati anaitwa kabisa kwa mara ya kwanza, Biblia Yesu aliweza kumwambia wakati anamuita kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 14 na 15, Biblia inatuambia kwamba wakati Mtume Paulo anaitwa aliambiwa maneno haya kwamba Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake Upate kumuona yule mwenye haki na kusikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Mkazo wa mstari huu unapatikana kwenye huu mstari wa 15 ambao anasema kwa maana, kwa maana. Neno Biblia inapoanza na neno kwa maana, maana yake anarifaa kile alichokizungumza kwenye mstari uliopita, kwa maana ya kwamba Paulo ameitwa, lakini kuitwa kwake aliambiwa mambo matatu au manne, kwamba kwanza amechaguliwa yeye, lakini pia amechaguliwa apate kujua mapenzi ya Mungu, lakini pia apate kumjua yeye mwenye haki na apate kuisikia sauti itokayo kinywani mwake. Hakuna sababu nyingine ambayo Mungu amemchagua apate kumuonyesha mambo haya yote, lakini sababu inaonekana kwenye mstari wa 15 kwamba kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Na hicho ndicho kitu cha msingi au kiini cha maandiko hayo au maneno hayo ambayo Paulo aliambiwa. Kwa hiyo kwa kuangalia tu maneno haya machache ambayo tumeyatazama, unaweza ukaona picha ni kwa kiasi gani sura ya Injili au kazi ya Injili ambayo Yesu ameipatia kipaumbele kama ni kitu cha muhimu sana kwa kila mtu ambaye ameokoka. Sasa baada ya kuwa tumeangalia eneo hilo, twende tukaangalia kipengele cha tatu ambacho kinazungumzia malengo mkakati au mission objectives. Hii ni eneo dogo la linaloelezea maono ya huduma. Mission objectives ya huduma hii, kitu cha kwanza kabisa tunasema ya kwamba yako maono madogo madogo ambayo yanasapotiana na malengo makubwa ya Injili ambayo tumeyaweka kwenye huduma hii. Sasa maono haya ni maono gani? Kitu cha kwanza tumesema huduma hii itakwenda kufanya mikutano mbalimbali ya Injili ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hilo pia ni lengo la huduma yetu ya POPS. Lengo la lingine pia la huduma yetu ya POPS ni kufanya makambi kila mwaka, na makambi ambayo yanafundisha kwa lengo la kuwajenga wanachama na wadau mbalimbali wa Injili. Na makambi haya mpaka sasa tumekwisha kuyafanya makambi mawili makubwa kabisa, na makambi haya yote yamefanyika mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo tunatazamia pia ikiwezekana mwakani, kama hali yetu ya nchi itakuwa salama bado, tutakwenda kuwa na kambi lingine kubwa kabisa au mwishoni mwa mwaka huu. Lakini pia kufundisha na kuandaa wamishonari wa kitaifa na kimataifa. Hilo nalo pia ni lengo mojawapo la huduma yetu ya POPS. Na lengo lingine la huduma yetu ya POPS ni kuandaa na kuchapisha maandiko mbalimbali ya Injili. Na lengo lingine ni kuanzisha na kuandaa huduma mbalimbali za kijamii na kielimu na huduma za kiafya na miradi mbalimbali ya kijamii. Lengo kubwa ni kufika mahali ambapo tutatengeneza uchumi ambao utaweza kuifanya huduma iweze kujiendesha, lakini pia kuweza kuwafikia watu wengine zaidi bila kikwazo. Na kitu kingine ambacho kinakuwepo pia kwenye malengo mkakati ya huduma hii au mission objectives ni kutoa mafunzo ya kiroho kupitia semina na makambi mbalimbali. Kwa hiyo pia tunakusudia kuweza kuwa na makambi mbalimbali ambayo yatakuwa na mafundisho mbalimbali ya kiroho. Unawezaje kuwa mwanachama wa huduma hii? Hapo tunaenda kugusa kipengele cha wanachama. Kama ambavyo unajua kwamba kila huduma lazima iweze kuwa na utaratibu ambao mtu yeyote akitaka kuwa mwanachama au sehemu ya huduma hiyo lazima aweze kukidhi vigezo vya wanachama. Kwa vigezo vya wanachama au ukitaka kuwa mwanachama wa huduma ya POPS, tunasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwa mwanachama ya POPS, mwanachama wa POPS akiwa na sifa zifuatazo. Na sifa ya kwanza kabisa tunasema akubaliane na maono ya huduma ya POPS. Na maono ya huduma ya POPS nimekwisha kuyaelezea pale mwanzo kwamba lazima pia akubali kwamba Injili ya Kristo ndicho kiwe kipaumbele chake kwenye maisha yake, lakini pia awe ameokoka na mwenye imani ya Kipentekoste, lakini pia awe na utayari wa kutumika pamoja na watu wenye imani moja katika Kristo Yesu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunakwenda kufanya injili na hatuwezi kufanya injili peke yetu. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa na umoja. Kwa hiyo lazima pia uwe na utayari wa kuweza kutumika na watu wengine ambao wameokoka. Pia awe na utayari wa kutumika, wa kumtumikia Mungu kwa njia ya injili, kwa kujitoa mwenyewe kwanza, lakini pili kwa kutoa mali zake pale itakapohitajika. Na hapa tunazungumzia zaidi kwamba injili kama injili pia haiwezi kwenda pasipo sisi kuweza kujitoa wakati mwingine kifedha na kiuchumi, ili kwamba kuweza kusapoti injili ya Kristo ipate kwenda mbele. Tunafanyaje kuweza kuwafikia wadau wa Injili? Hili nalo ni swali muhimu ambalo tumeona kwenye presentation hii ni muhimu tukajibu kwamba namna gani au ni mfumo gani tunaotumia kuweza kuwafikia wadau mbalimbali wa Injili. Ikumbuke kwamba na huduma hii inafanya kazi na watu waliookoka, inafanya kazi na watu ambao sio wanafunzi na wengine ni wanafunzi na wengine wamekwisha kuhitimu. Lakini tunawapataje hawa watu? Tumesema kwamba POPS inatenda kazi kwa mfumo wa kuwaunganisha vijana wenye utayari kwa Injili. Yaani huo mfumo tunauita Gospel Networking System, na hii inalenga kutengeneza umoja utakaounganisha nguvu ya utendaji, kwa maana ya kwamba tukisha kutengeneza system tutakuwa na umoja ambao utaweza kulenga kufikia Injili ya Kristo kirahisi. Lakini mfumo huu unaanzaje? Mfumo huu unaanza na mtu mmoja na baadaye unaweza ukakua ukafikia watu wengi zaidi. Tunaweza tukauona huu mfumo hapa mbele kwamba inaweza ikatokea kwamba wewe umekwisha kufahamu, wewe kama wewe ambaye unanisikiliza, au wewe mtu mmoja ambaye unaweza ukawa umekwisha kufahamu habari hizi za POPS, hiyo wewe utaweza kuwashirikisha ndugu zako wawili au watatu au watano ambao unawafahamu kwamba hawa ni wadau wa Injili, na wale ndugu tunategemea kwamba na wao wana watu ambao wanawafahamu, aidha wamesoma nao au ni watu ambao wanafahamia nao kwenye shughuli zao, ambao na wao wanajua ni wadau wa Injili. Kwa na wao wakiwashirikisha watu wawili wawili, tutakuwa tayari tuna watu ambao wanafika kama saba hivi hapa. Kwa hiyo unaweza kukuta mfumo huu kadri utakavyoendelea kuwashirikisha, kila mmoja akijitoa kuhakikisha kwamba anawaleta wadau wa Injili pamoja ili tuweze kutengeneza ile system, tunaweza tukafikia lengo la huduma hii, kuwafikia watu wengi, na baadaye ikawa ni rahisi kuweza kufikia ulimwengu kirahisi. Lakini pia tunatengeneza hili kwa nini? Kwa sababu tunatamani kupitia mfumo huu itafika wakati ambao tukiisha kujiunganisha, basi kila mmoja tutakuta kila mkoa tunao watu ambao tayari wamekwisha kutengeneza system ambayo itaweza kuwa na nguvu ya kutenda kazi, kwa sababu tayari watakuwa wanao umoja na wako wengi. Kwa mfano, tunaona huduma ilianzia Moshi. Kwa Moshi kutakuwa na kundi la watu, kutakuwa na kundi la watu Mbeya, Iringa, kutakuwa na kundi la watu Mwanza, Dar es Salaam, kutakuwa na kundi la watu Dodoma, kutakuwa na kundi la watu Tabora, kutakuwa na kundi la watu maeneo mbalimbali. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwa na umoja ambao utaifikisha Injili mahali ambapo tunataka tuweze kufikia. Utendaji kazi au utekelezaji wa huduma hii, POPS inatenda kazi kwa kushirikiana na makanisa mbalimbali ya kiroho, lakini pia POPS inashirikiana na vikundi au fellowship mbalimbali za kidini. Tunazo fellowship mbalimbali nchini Tanzania. Kuna fellowship zinapatikana Kanda ya Ziwa, Huima, kuna fellowship zinapatikana Iringa, kuna Kasfeta, kuna PSA, kuna fellowship nyingine ambayo imesambaa sana kwa asilimia kubwa Kasfeta. Hizi fellowship zote tunafanya nazo kazi kwa sababu ni watu ambao wakati mwingine pia na wao wanayo the same objective kwamba na wao wanafanya kazi ya Injili, lakini pia kwa kiasi kikubwa sana wana Kasfeta ni moja kati ya watu ambao ni wadau wetu wakubwa sana kwenye huduma hii, na tunatamani kwamba tuweze kuwapata wengi wa kutosha ambao watakuwa tayari kuungana na sisi ili watakapomaliza vyuo, watakapokuwa wametoka mashuleni, basi waweze kuwa na mahali ambapo wanaweza kaungana na ndugu zao kwa ajili ya kuifanya Injili. Kwa hiyo yako mambo makubwa ambayo kama summary tunasema tunayafanya kwenye huduma hii. Tunafanya kufundisha, kwa maana ya kwamba tunafundisha, we teach and we train. Inamaanisha kwamba tunaweza tukawa tunatoa mafundisho, lakini pia wakati mwingine tunafanya mafundisho ambayo yanaendana na practical teaching, na hizi ndio zinaitwa training. Lakini pia tunahamasisha, kwa maana ya kwamba we mobilize, tunahamasisha vijana waweze kuwa na ule moyo wa kuweza kumtumikia Mungu bila kuwa na shida yoyote. Wakati mwingine ili kumtumikia Mungu unahitaji kupata hamasa. Kwa hiyo kazi yetu pia ni kuwahamasisha watu waweze kuungana na sisi kwa ajili ya kuweza kuyatimiza maono haya. Lakini kitu cha mwisho tunahubiri Injili. Kwa hii la kuhubiri Injili ndiyo kubwa, na hili ndio linalofunika haya mambo yote, kwa maana ya kwamba yote lazima yalenge kuweza kuipeleka Injili ya Kristo mahali. Mwisho kabisa, nishukuru kwa wewe ambaye umeweza kutufuatilia na kutusikiliza kwenye maelekezo haya, lakini zaidi sana niseme kwamba asante sana kwa kukubali kuwa pamoja na sisi au kukubali kuwa pamoja na POPS. Nitakukaribisha tena basi kwenye kipindi vingine ambavyo vitafuata. Niseme tu kwamba tutakuwa na huduma mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziendesha kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Instagram na maeneo mengine. Usisite kutufuatilia, lakini pia Usisite kuungana na sisi pale ambapo tutahitaji sapoti yako kwa ajili ya kuweza kufanya huduma hii ipate kusonga mbele. Mungu akubariki sana.